Imebeba vitu, nashindwa hizi vitu zinaenda wapi? Kumbe ni vitu zangu nimeletewa, pasta. Vitu za mpango wa kando penye alikuwa anaishi. Walikosana na mzee. Sasa mzee akapanga vitu zote kwa pikipiki, naona pikipiki inaingia, wananiambia hizi vitu ni za hapa.
Ah. Adui yako wakosane leo leo leo. Leo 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 leo. Say yes, yes, yes.
Nashukuru Mungu pasta, nimeletewa vitu za mpango wa kando zote plus na mwiko na kifagio zote.
Ngoja.
Nikikwambia mahali penye nilikuwa nalala pasta, na kitanda yenye nililetewa haki ni miujiza tu ya Mungu.
So kumaanisha mpango wa kale alikuwa analala mahali pazuri.
Nakwambia pasta, alikuwa analala mahali pazuri penye sijai lala na nimezaa watoto watano kwa hiyo boma. Yaani ni miujiza mpaka mama mkwe aingiangi bedroom yangu, lakini alikuja kujionea na macho.
Hakikisha ya ukweli zimeletwa.
Ya ukweli.
Leo ni neema ubarikiwe mpaka uhakikishe kuziona. Uhakikishe kuziona kwa macho yako. Sio ubarikiwe hapa. Weka mikono yako miwili juu, sema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Waibishe maadui zangu. Waibishe maadui zangu. Tuendelee ushuhuda.
Pasta, ushuhuda ingine ya pili.
Aha.
Hiyo Thursday venye ulikuwa unatoka mlimani ukanipigia simu. Ukaniombea pasta, hiyo maombi ilinisaidia hiyo Thursday usiku.
Aha.
Kuna mtu mimi sijui hata ni nani, kuna mtu alikuja tu na akaasha moto kwa nyumba yenye mtoto wangu analala. Sasa nilikuwa kwa usingizi nalala, na nasikia tu mtoto anaitana nje, mama. Nikashtuka haraka nikaruka kutoka nje. Napata nyumba imeshika moto na nikaanza kumwaga maji nikizimisha nikizimisha. Na watu wanalala, hata nikipiga nduru hakuna mwenye anasikia. Venye nilizimisha tu hiyo moto na nikamaliza, hata nyumba haikuungua yote pasta. Mtoto akatoka ndani akiwa salama. Nashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo maombi ndio iliniokoa.
Mungu akuokoe kila mahali, uokolewe.
Amen.
Uokolewe kila kona. Ulindwe kila kona, vitu zako zilindwe, mali yako ilindwe, watoto wako walindwe.
Nashukuru Mungu kwa hayo pasta. Asante.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Nilienda mlimani, kuna wale watu ambao nilijaliwa neema ya kuwafikia.